Kazi nzuri, hongera sana. Hivyo basi, ukifika nyumbani utakuta kuna msiba, usishangae na wala usilie. Unaweza kwenda.
Ilikuwaje Dizo Magese mpaka kufa? Hebu naomba unielezee.
Yaani kuna mambo mengine ningekueleza inawezekana. Kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu.
Ongea vizuri basi nikusikie. Ongea kama mwanaume.
Nakuelewesha basi wewe mwenyewe jua kale ukale unanielewa bwana mimi mzee. Yaani hapa kimadai. Yeye alikuwa anatoka, alikuwa anatokea chooni, anaweza kenda anaweza kwenye kaka kufika njiani. Ndio kadondoka ghafla.
Eh?
Kadondoka kadondoka ghafla.
Unasema?
Ndio kafariki.
Basi nyamaza mwanangu, kazi ya Mungu. Basi nyamaza baba, nyamaza, usilie sana msiba.
Una akili wewe? Zinachaji kweli? Yaani una bebe na minyama tukuachie mwenyewe. Una akili wewe? Unalibwana lina mihela uachwe mwenyewe. Hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu. Ndio mtovyo.
Hivi wewe mwanaume unapiga piga saizi asubuhi makelele manake nini?
Hivi wewe mwanamke aliyekupa mamlaka ya kuongea na mimi huko juu ni nani? Wewe mpumbavu ni wewe, unakuwa msungu bubu, kaa hapo. Kaa hapa unieleze pumba zako. Kaa hapa nikusikize. Unasemaje? Unapoongea na mume wako, inabidi ukae down, umsikize, uongee pumba zako. Unataka kuongea nini bubu?
Sikiliza mume wangu nikwambie. Wewe kila siku asubuhi ukiamka wewe kitandani umeshikilia mtungi. Kitandani umeshikilia mtungi. Maanake nini mume wangu? Unanitia aibu. Jaribu kupambana. Ukiamka asubuhi nenda katafuta chochote kitu huko mtaani. Tuje hapa nyumbani tupike tule. Tafuta maendeleo mume wangu. Wewe muda wote kulewa, muda wote kulewa. Unanitia aibu hapa mtaa mzima najua kama wewe tayari ushaamka.
Nitafute hela ya nini? Hiyo hela imewahi kunitafuta mimi? Hiyo hela imewahi kunitafuta mimi. Kwa hiyo mimi nishoboke kutafuta vitu ambavyo haviwezi kunitafuta mimi mpaka ashobo bubu. Unaelewa bubu? Mimi sina mabadiliko bubu.
Hodi.
Karibu.
Habarini kwanza.
Sawa vipi?
Jamani, kuna msiba.
Msiba gani?
Nani tena kaka?
Mdogo wake nani Mbembe amefariki Dizo.
Basi mwanangu, nyamaza mwanangu, usilie, msiba wa kwako
Dizo ameniahidi vingi.
Pole sana,
Pole sana kwa msiba. Najua ni pigo kubwa sana kwa kufiwa na ndugu yako, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
pole pole sana.
Dizo kafariki dunia mdogo wako. Ona kaza kunywa pombe hapa.
Anakufaje bubu? Wewe una hakika?
Amefariki ndio. Sasa mimi nimekuja kuleta taarifa za uongo hapa. Kwa msiba kweli.
Asa jamani,
Watu wamejazana huku.
Kwa harusi saa ngapi sasa? Eti harusi tena jamani.
Mume wangu inuka, Dizo amefariki jamani.
Wewe nyanyuka, twende tukamwone Dizo.
Hapo subiri.
Au sasa ndugu yake Dizo?
Hatuya basi bubu.
Eh.
Brother. Kwa taarifa zinakuja hapa sijui vipi vipi vipi, kwani bubu mpaka sielewi ni kweli au ndio hivyo hivyo? Ni kweli kakaangu. Kuna aleki afu hata mambo mengi yani kakata na kukata.
Yako. Sasa ni muda wa kupata ulichokihitaji maishani mwako.
Baada ya kafara yako, sasa ni muda wa kupata ulichokihitaji maishani mwako.
Hapa ndipo utakapokuwa unaishi na hatimiliki ipo chini yako.
Hapa ndipo utakapokuwa unaishi na hatimiliki ipo chini yako.
Ukiwa na shida yoyote niite, nitakusaidia.
Ukiwa na shida yoyote niite, nitakusaidia.
Kwa heri J, kwa heri J.
Kwa heri J.
Karibu.
Yaani kama ungekuwa na moyo wa kunikaribisha, ungenikaribisha hata kwa kunipigia simu. Namba za simu tunazo. Mdogo wangu njoo, mimi huko Mzee Wina, mimi nimeshafanikiwa. Lakini nakuja kuambiwa na mtu wa pembeni, tena sio jinsia yangu. Anakuja ananiambia vitu, tunaambiwa kwa kusikia kweli. Hayo ni maisha.
Umepajuaje hapa?
Nimepajuaje? Nimepajuaje? Iko ndicho nachokwaza mimi, nimepajuaje? Sasa nisikize. Mimi hapa nimeambiwa na binti mrembo, binti amependeza, yuko kila kona, kila idara yuko vizuri. Akanambia kaka yako ameshafanikiwa, amepata maisha, na yale maisha aliyoyapata ni ile inabidi nyie mwende mkaishi kwa sababu ni mali ya familia. Sasa nikawa najiuliza mali ya familia vipi? Kwa sababu hatujai kuachiwa urithi mzuri sisi ambao hawakuishi maisha haya. Lakini kanambia wewe usitaki kuniuliza maswali mengi, nimekwambia nenda, yupo kijiji fulani na mimi nimekuja kijiji cha pili. Na kweli nakukuta. Sasa nataka uniambie kweli, ni kweli maisha umeyapata ni kweli huku kwako au nini? Nataka kujua hapa hapa kabla sijafanya maamuzi mengine yoyote.
Kwa hiyo binti ndo amekwambia kwamba mimi napatikana hapa?
Ndio ameniambia naonekana ananitaka.
Okay, vizuri. Unaweza ukaingia ndani.
Ah. Niingie ndani. Kwa hiyo unataka kumaanisha kweli hizi mali ni za kwako? Yaani huu mjengo kwa nauona kwa nje, ndani sijauona kweli kabisa wa kwako. Kama mfanyakazi bora niambie wewe ndani ni mfanyakazi, nikiingia ndani na kuumbua unanijua vizuri. Niambie tu kweli.
Unaweza ukaingia ndani.
Ah, huyu jamaa ukiona anakuambia unaweza kuingia ndani ujue ni kweli kabisa. Au ni maisha halisia, manake hapa ni kwake. Wewe baridi mwanangu, naingia ndani usiwaze. Yo bra bra no no content. Che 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 che. Che che kuvinza kuvizalanga. E bana. Oya bobu. Oya familia kwetu hapa. Alo yule dada hajanidanganya mzee mama we. Kweli mwanangu. Oya sasa sikia. Ai oya oya mwanetu na chuma letu hilo mzee. Sema ndugu yangu kama na chuma letu niambie baba, chuma chombo chetu. Hapo sasa hii namba hii mwanangu ya kwetu hii.
Unaweza ukaingia ndani kwenda kupumzika uchumba.
Kwa niko huru kabisa na kwenye nyumba pale kama unavyoniambia nikiingia ni uhakika kabisa, si ndio?
Karibu sana.
Chungu, unaweza kaingia ndani.
Yo, my man, nigga, ah. Ah, hey, I'm the winner. I'm the champion, champion, champion.
Kuna ishu gani?
Yeah, inauma.
Hebu zungumza, kuna kitu gani?
Maiti. Maiti. Head end like this. Yupo jimanga karume. Oh. Oya.
Hey. Twende kwenye
Pale.
wapi?
Pale.
Dogo. Mara kibao nakwambiaga acha bangi, lakini hutaki kunisikiliza.
Bangi eh?
Hapa ni nyumbani kwangu. Mpaka nimekuambia uingie ndani na maana napaamini sana na hakuna tatizo lolote.
Unapaamini sana. Sawa.
Haya, unaweza ukaingia chumba chako ukapumzika, hakuna tatizo.
Hapo nabadilisha chumba hapo.
Kile kuna cha
Tuingie basi wote tukamuonyeshe chumba.
Kapumzika.
Oa.
Mbona sielewi? Kwa nini kafara niloifanya maiti yake inaendelea kunitokea? Unanicheka?
Hapana.
Akili gani? Kwa hiyo kumbe mimi nikitoka kudaleki naona toa mbilika zako unaenda kutembea au sio? Unaenda kukitembeza au sio?
Hamna mume wangu, nimetoka tu hapo nyuma kwa rafiki yangu.
Umemwaga nani?
Sasa wewe si haupo, nimetoka mara moja nimesharudi.
Aya, sipo kama vipi ndio sifu ndio siago au sio?
Basi samahani mume wangu.
Kwa hiyo kama sikuwepo unashindwa kuandika hata barua ukaweka hapo chini, oya Mbembe mume wangu ukirudi nimetoka mara moja nakuja, afu sijaenda sehemu mbaya bobo, hata mimi nakuja na kuwa na amani bobo, ona nichukulia hizi bobo au sio?
Hayo ni mawenge tu, kwa sababu hujawahi kufanya kafara kubwa kama hii.
Mbona mimi sina mawenge?
Una mawenge?
Sina mawenge.
Una mawenge?
Sina mawenge!
Una mawenge!
Basi samahani mume wangu.
Samahani hapo nashika mtandio, huwezi kupiga magoti bobo, samahani hata kuinama kidogo bobo, haya inama bobo.
Haya, samahani mume wangu.
Unainama maji umegeuzia huko baba, hata hujui kumtega mmeo bobo. Yaani maskini ya Mungu ungekuwa unajua tunavyopitia, tunavyoomba msamaha ubanda. Yaani lijitu linakukanyaga lenyewe kidogo alafu ukimwambia oya vipi bobo, anavyokuomba msamaha. Oya jamani kaka samahani. Yaani anakuomba msamaha ukanalia mbwata. Wakati mwingine tunatamani hata tusirudi nyumbani bobu. Maana una mitego bobu. Yaani kwa tunatega bobu, tunatega. Unanisoma eh? Yaani mimi nakuja nyumbani nimevurugwa na wewe upo. Uchungu kanivuruga na wewe unataka kunivuruga au sio?
Uchungu kwa kuvuruga nini tena?
Nimepita nyumbani, leo nimepita nimekuta kufuri. Kuna siku nilipita nikakutana na kufuri bobu. Yaani kila siku nikifika pale nyumbani nataka sometime nirudi pale nyumbani, nafika pale kuna kufuri, jana kufuri, juzi kufuri. Hii ni wiki bobu.
Hivi wewe mume wangu, ukilala pombe, ukiinuka pombe, ukitembea pombe iko kwa pani. Hayo mambo ya ndugu zako huko mtaani utajua jua vipi na wewe muda wote unauza pombe?
Kwa hiyo mwanangu unanijua sana ni kuliko wazazi wangu huko walipo.
Hamna.
Au unajua sana kuhusu familia yetu au sio? Nipangilie, unajua nini kuhusu ndugu yangu?
Yule uchungu yule sasa hivi hayupo pale nyumbani pale, yupo kule kwa yule kakaako yule. Je.
Ah, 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 ah. Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu.
Kuna vitu na vigeni kwenye akili. Akili yangu inaniambia kwamba hii familia imeshaanza kusambaratika. Ninavyojua mimi mapacha kama mapacha. Mapacha nao huwaga ni nini? Ni moja. Huwezi kufanya mambo au maamuzi bila pacha yako kujua. Na leo mimi nilijifunza kwenye movie ya Zoom. Zoom, pacha fulani alitaka kudondoka, alafu yule mwenzake akamshika mkono wakadondoka wote. Upendo. Ila pacha yangu mimi anataka kulipanda kichwani bubu. Na tunapoelekea naenda kumroga. Nikimroga akafie mbali, basi ishe bubu, nionekane sina ndugu bubu. Au na mimi najikataa, mama watoto, tunajifungia ndani hatuagi.
Ah, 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 ah. Wanasemaga majuto mwisho wa siku
Oya. Hivi mwanangu, hata kama hapa ni kwako, maisha ni ya kwako, mali ni za kwako, hata kama utaki upaswi kuingiliwa, ndio utoke bila kuniaga ndani kweli?
ndani ni mwanga na giza imepotea nuru.
Mimi nabaki peke yangu kama jinga, si ndio? Au ndo manyanyaso yanaanza? Maana ukiishi kwa ndugu lazima upate kunyanyaswa. Kwa hiyo mimi ndo naanza kuninyanyasa hapa, si ndio? Eh? Kama naongea na bubu, narudia. Au ndio manyanyaso yameanza? Ili kama nijue manyanyaso yameanza, na mimi nitafute mbinu zangu za kuanza kunyanyasana hapa ndani. Zungumza, sema ukweli. Ndio umeanza kuninyanyasa? Inaondoka. Ni jamaa vipi hili? Hey! Yaani natoka udogo ni gaidi hili hivi.
Ndani soni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho.
Kwa nini umeniua?
Kisa pesa, kisa pesa, kisa pesa, kisa pesa. Unaamua kumua ndugu yako, ye. Kwa nini je? Kwa nini je? Kwa nini je? Kwa nini je? Ye. Kwa nini umeniua? Kwa nini umeniua? Kwa nini umeniua? Kwa nini umeniua? Ye. Kwa nini je? Kwa nini je? Kwa nini je? Kwa nini je? Kisa pesa, kisa pesa, kisa pesa. Unamuua ndugu yako wa damu, ndugu yako wa damu, kwa damu. Ye. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ye, naongea na wewe, ye, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Ye.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu.
Hapana,
Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kifu.
sio bure.
Ndani soni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi metenda kufuru. Nilitegemea chema sikulipwa chema, mganga alichosema ni diferenti. Nimesababisha ngema moyo na gudema, shimo limetema, laifu halieleweki. Siri imeshindwa kwa siri, maliza moto kama pilipili, yani kizani.
Unaona kitu?
Ndiyo naona.
Kuna nini kinaendelea?
Kafara uliyoitoa damu yake ni kali sana. Hivyo basi unahitajika kutoa kafara nyingine.
Kafara nyingine? Kafara nyingine kivipi?
Inahitajika damu isiyo na dhambi ili kumaliza hili tatizo.
Isiyokuwa na dhambi kivipi?
Damu isiyokuwa na dhambi namaanisha kuwa ni mtoto mchanga au mjamzito. Na hiyo damu inatakiwa itoke kwenye ukoo wako au ya kwako mwenyewe. Na kafara hiyo inatakiwa ifanyike kabla ya siku 3.
Kafara, kafara, nani mauzauza yatina juza. Kafara, kafara, mizimu inanichuza njozi za
Brother J. Oya kaka. Kaka. Kwanza habari yako. Brother J, habari yako? Habari yako. Habari za muda.
Fresh.
Fresh kama hataki vile. Sijui kama taongeleka hapa. Kaka. Wewe hapo ni ndugu yangu. Mimi nilikuwa naomba kuna jambo tulizungumze. Kama kutakuwa na uwezekano kaka, naomba tuyajenge, tuongee kama kutakuwa na uwezekano huo.
Tutazungumza wakati mwingine. Unaweza ukaniacha kwa wakati huu.
Chungu, unaweza ukazungumza.
Haya, hapa sasa inabidi niongee haraka haraka hapa. Sasa kana kagaisha tena. Kaka, mimi nilikuwa na matatizo. Yaani matatizo ni mwana shida, yote ni kitu kimoja. Mimi bwana kule kijijini kabla ya kuja hapa, umeona bwana, mimi kuna matatizo niliyapata. Umeona sisi vijana, na kama unavyojua kwenye familia yetu ukipata matatizo, ukisema muelezee huyu, huyu ndo kabisa, yani kama wewe ndo uko busy kabisa na maisha yako, uko serious kuliko kitu kingine chochote. Nakumbuka ni siku moja tu ambayo niliuliza, mbona kaka Jay kafanya hivi? Yani shavu moja limecheza, nikaambiwa hapo ndo katabasamu, hujawahi kucheka. Sasa ndo tumejijengea hivyo. Ukienda tena upande wa huku kwa Kambembe ndo mlevi mbwa. Yaani muda wote kalewa. Kwa hiyo unakosa hata mtu wa kumueleza shida yako. Kwa hiyo nilivyoona vile na uzuri wake tupo watoto wa kiume, basi na mimi nikaamua kupambana mwenyewe hata kama nikipata shida. Ila kwa sasa hivi naomba ndugu yangu nikuelezee kwa sababu kidogo umekipata unacho. Unaona? Kaka, mimi mwenzio niliingia kwenye dimbwi la mapenzi. Mapenzi. Nilivyoingia kwenye dimbwi la mapenzi nilipataga mchumba mzuri, lakini nikampata. Hasa katika kumpata huku na huku nikamdanganya nitakuoa hivi na hivi. Hasa mwisho wa siku utamunogele au ukawa kukoma kule kwetu anavyosema. Mwisho wa siku ile pale mdada nani katika kuna nani akapata nani, yani mimba.
Ah, ah, ah,
Unasema
Mimba, akapata mimba. Usinipige lakini nikapata mimba.
ah, ah, ah.
kafara nyingine? Kafara nyingine kivipi?
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu.
Inahitajika damu isiyo na dhambi ili kumaliza hili tatizo.
Nimeukoleza moto leo na waka mithili ya kivu.
Isiyokuwa na dhambi kivipi?
Danisoni mwanga naona kiza imepotea nuru.
Damu isiyo namaanisha kuwa ni mtoto mchanga au mjamzito.
Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi metenda.
Mimi kipindi kile hata sasa hivi hapa namtumia akitaka nani kamisi chips namchukulia nampelekea. Sasa hivi kwa kuwa nipo kijiji cha pili huku niko mbali, kwa akiniomba kitu natuma shilingi 2000, shilingi 3000. Kawaida kwenye maisha watoto wa kiume tumwambia hivyo hapo vitu, umeona bwana. Hasa kwa sasa hivi leo inanisonona kama mtoto wa kiume, umeona. Mimi naishi sehemu nzuri kama hii hapa, nakula chochote ninachokitaka kwa muda mchache tu ambao nimekuwepo hapa, umeona. Nikaona basi niongee na kaka, anaweza kanisaidia wazo lolote lile au chochote, tukasaidiana kama ndugu. Unaweza ukasemaje hapa hapa ukasimamia sherehe za ndoa, kamati ukawa wewe mwenyewe na kila kitu, mshenga wewe mwenyewe, ukamaliza kuona kununua vifaa, kununua makanga, kila kitu mpaka hospitali, mpaka mtoto kusoma, mpaka vitu kama hivyo.
Nimekubali kukusaidia.
Hata sasa hivi
Mwambie aje nyumbani.
kwa hiyo yeye nimwambie naye aje aishi hapa.
Nenda kamlete.
Ah, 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 ah,
Mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho. Halo. Mambo uko wapi? Sasa
ah, ah, ah. Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Danisoni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi metenda kufuru. Nilitegemea chema sikulipwa chema mganga alichose.
hasa mke wangu, nikwambie kitu kimoja kizuri ambacho wewe labda ulikuwa ukijui. Kwamba namwambia oya blaza, mimi bwana kule nyumbani nimepata shida. Kule nyumbani mimi kutokana na maisha magumu ni nani hivi na hivi nashindwa. Unashindwa nini? Mimi nina tatizo, tatizo mwana shida. Shida nilikuwepo nayo mimi, nimemgea mtoto wa watu mimba na nimemwahidi mengi. Umeona? Sasa atajisi mimi namtelekeza, naomba nisaidie. Umeona bwana? Brother akasema bravo. Oh, ana mimba. Nikamwambia yeah. Ya miezi mingapi? Nikamwambia ile miezi mimi sijui kwa sababu tunaishi kila mtu yeye kwao na mimi kwetu. Akaniambia okay, napenda sana familia yetu. Mlete mara moja. Napenda sana familia yangu. Nikamwambia poa, poa kaka, nikakupigia simu haraka sana. Nikamwambia uko wapi? Unajua leo ulivyonijibu tumia haraka sana. Unajua maisha tulikuwa tunaishi kule maisha sio. Umeona?
Sasa kama kuna siku moyo uliniuma uliponiambia oh, mama ukapika ugali wa muogo, ule ugali wa muogo kapika na mlenda na vitu ambavyo haviendani. Nikakwambia sawa, ngakutumia shilingi 3000. Sasa ile 3000 sijui umetoa 2500, sijui 2000, umenunua nyama robo bila nyanya, sijui hivyo kuchukuchu umepika. Ila ugali umefanyaje? Ugali umeenda. Lakini sasa mimi nafsi inanisuza hapa, unakaa unakula masoseji, manyama, manini, si unajua? Nikasema sio kweli. Umeona bwana? Ndio hivyo blaza akasema, mete, sio kama hivyo tunaishi wote, wewe unaonaje?
Lakini mimi kaka naogopa sana.
Sasa mke wangu sasa unazoea kijijini. Sasa eti sasa unamuogopaje blaza? Kaka yangu mimi. Kaka yako si kama shemeji yako, shemeji si kama mumeo.
Vile muda wote anavyokuwa serious vile naogopa.
Wewe achana naye. Yaani ule serious wake usiogope kabisa. Ishi humo. Yaani yule mwenzio serious wake ndivyo alivyo, upole tu ule. Fulani nyingine kwenye ujauzito kasema anagharamia kila kitu. Yaani mimi mpaka zetu si nikula kunenepa mwaka huu sasa ninataka kunenepa dunia ya mwisho. Kasema huyu atamsomesha. Akimaliza kumsomesha huyu anafanya kila kitu, enda na hospitali, sijui makanga anapigia simu. Mke wangu bado eti mke wangu tena. Mume wangu bado kanga mbili. Hasa hapa ndugu yangu utaletewa kanga. Tumbo linafanyaje? Oh. Sasa hivi lazima kula nini nini? Wewe kaka je. Damu. Damu.
Kafara kama ni mali na pesa sawa, mi kila siku kafara, tena natoa ndugu ninawapenda. Haya maisha ya chapa kema, bila kafara hayatoenda.
Uchungu, hauna haja ya kuendelea kuchanganyikiwa kiasi hicho. Kwa maelezo ya madaktari ni kwamba mgonjwa wetu anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Kwa hiyo amejifungua salama sasa, si ndio? Amejifungua.
Mdogo wangu, usichanganyikiwe. Hebu rudi kwenye hali yako.
Kafara, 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 kafara.
Nimeshamaliza kulipia gharama zote ambazo zilihitajika hapa hospitali, lakini mke wako tutaweza kuruhusiwa kumfuata kesho, lakini sio sasa hivi. Tunaweza tukaenda nyumbani kupumzika.
Kama ni mali na pesa sawa, mi kila siku kafara, tena natoa ndugu ninawapenda. Haya maisha ya chapa kema, bila.
Ani nakupenda ila hani wangu nanitesa.
Bas inatosha kivumbi leo.
Inatosha vipi? Acha shobo hapa kwetu bobu, tuweze kufanya lolote ile na useme chochote bobu, usitupangie bobu. Oya, wewe si mgeni bobu. We na ndugu yako si mmejajikata bobu, unakuja kufanyaje bobu mpaka shobo? Hani! Hani, oya, oyo, oyo, baby.
Wewe nisikize kwa makini. Kama ukitaka hizo aniani zako vipi? Hiyo ngoma imbu hivyo. Ukiimba simama, fanya na vitendo. Ukisimama unasema hani, unapiga hatua moja mbili, unapiga pa pa. Ukirudi kushoto unapiga pa pa. Uona tangulia mbele na mkeo anafuata nyuma na kupigia pa pa. Kama hivyo.
Love mpenzi wangu.
Niambie.
Unajua ni kiasi gani mimi nakupenda. Love. Nataka nidhihirishe mbele ya watu kwa mimi nakupenda. Kuna kitu nataka nikufanyie.
Yaani umemaanisha nini? Sijakuelewa.
Sema kwa hujanielewa. Love. Mimi nataka nikuoe.
Uko serious?
Yes, niko serious na nishafanya maamuzi kwa nataka nikuoe Love.
Unajua kabisa umekuja kwa kaka yako. Unapoleta kiburi na dharau unanipanda kichwani bila ngazi, au sio?
Sawa, sawa.
Mke wangu. Wewe. Oyo, oyo, ndio ukome. Kuja kwa watu asubuhi asubuhi mkoje wewe.
Okay. We. Ndege usa.
Wewe.
Ah, kafala.
Aondoka bubu. Unajeuri eh? Kaza sepa.
Sasa nisikilize, usije ukanichukulia mimi kama mtoto kama kipindi kile au vipi? Hayo mambo mwenyewe nayajua. Kwa hiyo mnapopigana mabusu hapa, mimi mwenyewe pia nao najua jinsi ya mabusu, na ndio maana nikamwambia hanichumu kwa sababu shemeji hana ualamu kwangu, mimi anifongo.
Karibu mdogo wangu,
Asante dadangu, nimekaribia.
pole kwa matatizo uliopata.
Asante dadangu.
Usiwe mtu wa mawazo, punguza mawazo. Hilo ni jambo tu Mungu kapanga. Kama mtoto utapata.
Sawa dadangu, lakini nilikuwa natarajia kuitwa mama.
Sio umejiandaa, hilo ni tatizo Mungu ambayo amepanga.
Alafu isitoshe nilikuwa nampenda mume wangu.
Unampenda ndio, lakini ni tatizo limetokea tu.
Aongea kilichokuleta.
Mimi hapa nimekuja kukwambia jambo maalum.
Sio mada kuu maalum.
Sijakuja kukwambia jambo kuu maalum, nimekuja kukwambia jambo maalum kwenye maisha. Nisikize nikwambie. Sasa hivi Brother J ana maisha. Maisha ni mazuri, maisha tunaishi very simple. Tunakunywa, tunakula. Sijui unanielewa shemeji?
Kweli.
Sasa nimekuja hapa blaza bwana kaka. Sijui unanielewa? Twende tukaishi kule, ukaishi maisha ambayo mimi naishi sasa hivi. Shemeji nisikufiche. You look this. Kule kwetu wapi Karume sijui Kariakoo shilingi 2000. Ukicheki macheni macheni, ukicheki ngozi siku hizi inang'ara. Unanijua mimi nilikuwa mweusi, uongo kweli?
Hivyo unanichukuliaje mbwa?
Ah, kafala.
Hivyo dogo unanichukuliaje? Hivyo kati yangu mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua?
Wewe ndo kwanza kuliona jua, lakini nakuelekeza vitu. Kuna watu pia wametangulia kuona maisha na akili. Mimi pia nawezekana nimekuzidi kiakili wewe.
Unakujaje kuongea na mtu ambaye ana akili? Oya, jikatae.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Kama unahitaji kupata mtoto na unatarajia kuitwa mama, utapata tu. Usiwe na mawazo mengi, punguza mawazo.
Asante.
Kuna muda wewe ulikuwa mkubwa, ushaelewa? Mimi nikirudi shuleni au vipi bwana, nakuta chakula kishapikwa, kile chakula mimi nakuwa nakipakua nakula. Sijui unaelewa?
Wenge, hapo sikiza nikwambie. Kama unavyojua nilikuwa napika afu nakupakulia. Wewe ulikuwa unapakuliwa.
Acha ujinga. Mimi nilikuwa wewe unapika, ukishapika unafunika chakula. Wewe ukishafunika chakula unaondoka zako job. Mimi nikirudi nafunua chakula, naanza kufunua alafu nakipakua.
Ulikuwa unapakuliwa, ulikuwa huwezi
Acha ujinga. Nadhani unamkumbuka Lili au vipi bwana? Lili yule ni demu wangu, alikuwa mama kijacho, wote mnajua ni Kasoro J. Mimi Lili sasa hivi yuko naishi naye kijiji cha pili pale Minazi au vipi? Mimi naishi naye Lili. Umeona? Lakini bahati mbaya ile mimba imeharibika.
Tatizo lako wewe nakujua wewe mzee wa kufakamia fakamia. Hujaenda kliniki leo binti bubu. Wewe unaona kabisa tumbo hilo hapo. Unachukua mguu wa mtu unaweka hapa bubu. Unataka vunjika kama hii au vipi? Oh, mmeshakanyonga katoto ndani kwa ndani maskini ya Mungu rest in peace. Oh, unajua umeniuzi umenipotezea familia bubu.
Sasa baada ya mimba kuharibika, si ndio? Brother J amelipia gharama zote. Kuanzia hospitali mpaka ameambiwa akitoka sijui yale matunda matunda kibao, tunda moja ni shilingi 100,000. Piga picha au vuta picha, si ndio? Hilo tunda anakula, analipia gharama blaza. Gharama za hospitali pia analipia blaza. Ni blaza ana maisha kiasi gani mpaka nyinyi mbaki huko kwenye kijumba cha udongo ndo nini mzee?
Wapi? Oya. Mimi hapa siwezi kuondoka. Kahangaikeni huko mnapoenda kuhangaika. Maisha yakiwashinda, mje kwangu, milango iko wazi bubu. Mimi nipo, sifi leo, sifi kesho, sifilisiki na nitaishi hivi hivi na nitakuwa na maisha mazuri bubu. Wewe mke wangu, mwambie aondoke. Oya sikia, jikatae mwanangu, sitaki tena.
Ah, mwanangu unashikia viatu hivi?
Oya.
Oya mwanangu na oya na viatu unanishikia.
Bobu, oya, ondoka, ondoka.
Oya poa. Bado poa mwanangu. Sheria.
Oya mpumbavu wewe. Oya nije.
Safi tu mwanangu. Maisha tunaishi bado poa.
Oya mkango, nizuie. Oya nije hapo.
Nenda popote panapojua ya poa mwanangu. Sheria.
Oya mpumbavu wewe.
Bado poa.
Vitu gani bobu? Unakuja kwa watu bado ya kistaarabu. Oya. Hapo wageni wengine wakija hapo bobu, angalia sura zao bobu. Sura zenyewe zimenuka shari bobu.
Simama. Wewe ni nani? Na kwa nini unapenda sana kunifuatilia? Naongea na wewe. Nahitaji ufungue sura yako kama inawezekana. Naongea na wewe.
Jamani uchungu.
Sema hapo.
Umpotelea wapi?
Mimi nipo na nimejaa tele.
Upo wapi? Hatukuoni mtaani, vijiweni haupo?
Sasa kwa taarifa yako, najua wewe Mbeya unaweza ukafikisha taarifa kwa wanakijiji wenzio. Sasa hivi ninavyokuambia nipo kwenye big house. Ushafahamu eh?
Ehe, ndugu yangu ulipotelea wapi?
Ah, mimi nipo mbona sipo mbali? Mimi nipo hapa kijiji cha pili ukipita wanapaitaje? Minazi.
Tumle mpaka mifupa sisi ndo wewe na wewe.
Wangu mie.
Wewe mume wako nani bobu? Wewe vipi? Kila mtu anajua kwamba mimi mumeo. Mbona tangaza tangaza bobu? Unajiproud au sio? Wewe tuko nje huko tunafunguziana riziki bobu. Eti mume wangu vipi bobu? Hapo nisikize bobu. Mimi sio mwanaume maringishio bobu. Wewe kama unaona hapa sio kuniita hivyo sio mume wako nini, sio utawaringishia na wale ambao hawajaolewa sio nini bobu wewe. Mimi mwenyewe muda wote naweza nikakuacha bobu, alafu sina misimamo yote bobu kwenye maisha ya ndoa bobu.
Mume wangu mimi kuna kitu nataka tuongee hapa. Kwamba yani alichokizungumza Uchungu mimi nimekielewa sana.
Upo Minazi hapa tu?
Nipo na blaza Big J. J.
Upo na Jay.
Niko na J. Acha huyu nani mshikaji hapa, nimetoka kwa blaza, nimetoka blaza twende. Kanunua mjengo, mjengo umejaa tele. Ndani like this. Like this. Machene manene mixa kula mbalips, you know? Ah.
Yote 100, yote 70, kwa sababu nimekuona wewe na hisi tatizo langu unaweza kunitatulia.
Haya, tatizo gani?
Mimi nampenda kweli Jay, naomba nifanyie hata mpango niwe naye.
Mama. Wewe unampenda J kivipi? Mbona kama sikuelewi?
Yaani nataka wewe mume wangu.
Hasa katika kitu ambacho usije ukakifikiria kwenye maisha yako kumpenda Jay. Yule jamaa yuko serious na maisha yake kiasi ambacho mimi mwenyewe kuna muda namuogopa. Yaani yuko serious na maisha yake. Yaani cha msingi hapo labda katika kupenda, ukisema umpende nani kule bwana Mbembe, umepotea. Bora unipende mimi nipo nipo.
Hivyo hivyo mwanangu vipi? Nishakuona. Tuona yake mmetamaa. Tamaa ndo zinawaponza nyie. Jamani wanawake sijui mkoje.
Mimi naona kama vile tukienda kuishi kwa Jay maisha yetu yatakuwa mazuri. Wewe huoni hapa maisha tunavyoishi magumu. Leo tumekula, kesho hatuli. Unaonaje mume wangu tukaenda kuishi kule kwa Jay?
Usinipande kichwani. Ukiona mimi huwezi kuishi na mimi tafadhali sana unaweza kuondoka. Alafu usichokijua ni kwamba huyo Jay mimi Mbembe tumetofautiana majina na roho, ila mwili sura ni ile ile.
Wewe unatembea na rafiki yangu afu umemjaza mimba afu kijijini hapa tumuoni, sijui kaenda wapi na yeye.
Ah, kumbe yule alikuwa shoga yako. Hapa nataka kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Sasa yule shoga yako sasa hivi ndio mama K wangu na niko naye.
Okay, sawa, mimi nifanyie basi mpango kwa Jay, nampenda mwenzenu, naumia moyo wangu.
Pita hivi. Umeona bwana? Umeona basi poa hapo wenyewe.
Au baridi wanangu, sheria.
Ah, usiwaze haya.
Poa bwana.
Haya, tangulia. Tangulia, kumbe naenda zangu. Haya bwana.
Poa.
Unaweza ukaendelea naye baridi, nenda wewe, si una tamaa bubu, kaishi naye sawa.
Lakini mume wangu mimi nimekupa tu kama ushauri.
Oye daktari, oye daktari bubu, Acha mimi, acha mimi.
Basi mume wangu, nisikilize kwanza basi, samahani, mimi nilikuwa natoa tu ushauri.
Nini? Haya. Ushauri wako achana nao bubu, sio mzuri. Unaweza kuacha muda wote. Mimi mwenzako kuacha mwanamke muda wote, ila kuacha pombe ngumu.
Ah, una enjoy eh? Haya, endelea kuenjoy. Haya, endelea kuenjoy.
Niliambiwa nitoe kafara ya damu isiyokuwa na dhambi. Nilifanya hivyo. Kwa nini matatizo bado yanaendelea kutokea?
Watu wengi huwa wanaupenda sana ukweli, lakini mara nyingi watu wengi huwa wanaumizwa sana baada ya kujua ukweli. Lakini katika huo ukweli unaweza ukagombana na watu zaidi ya 100 kwa kutaka ukweli kutoka kwa mtu mmoja. Je, upo tayari kufahamu ukweli?
Ndio maana niko hapa.
Ukweli ni kwamba tulikwambia utoe kafara ya damu inayokuhusu na si ya jirani yako.
Una maana gani kusema hivyo? Wakati kafara niloifanya damu ni damu ambayo nina uhakika 100% inatoka ndani ya familia yangu.
Ukweli ni kwamba yule mtoto sio damu yenu na wala si mtoto wa mdogo wako.
Unajua nashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi na uhakika kwamba kafara niloifanya ni kafara ambayo damu ambayo inatoka katika ukoo wangu. Na ule ujauzito ni ujauzito wa mchumba wake mdogo wangu kabisa wa damu.
It's better to be blamed in the way you are rather than to be respected in the way out. Alichokifanya mdogo wako ni kutaka sifa kwenye kitu ambacho hakimuhusu. Yaani amepata sifa kuitwa baba kwenye mazingira ambayo yeye si mhusika wa yule mtoto. Mdogo wako hana uwezo wa kumpa ujauzito yule binti, hivyo yule mtoto sio damu yenu.
Unajua kwanza kabisa nimekutoa mbali na nyumbani kwa sababu pale nyumbani jinsi palivyo, labda nahisi kwamba ukipaona yaani unahisi maumivu moyoni mwako. Lakini mke wangu nikwambie kitu kimoja kizuri kwamba hivi vitu vipo. Yaani maanake kuna mwingine unajua mimba miezi kibao anabeba inatoka inabeba inatoka na bado anaishi. Umeona? Kikubwa sisi tupo na sisi ndo maengineer wenyewe. Yaani mimi ni mume wewe mke. Sio iko pale pale inaendelea kwa muda wote mimi nakujaza kitambi. Unakuwa tena nakuita bosi na kutania na kushika hapa na kuuliza mtoto anachezea wapi, unaniambia sio hapo huku. Na mimi nikigusa huku nakutana naye alivyokuwa mjinga basi anakimbia, ukigusa huku anakimbia mbavu hiyo. Basi inakuwa michezo sasa ya kutekenyana.
Umeona bwana. Sasa mke wangu, usiwe unahuzunika sana, mimi naumia. Sijui unanielewa.
Inanipa ugumu sana mimi kusahau,
Kwa nini?
kwa sababu tayari nishajiandaa kuwa mama, na hii ilikuwa ndoto yangu kwamba mwaka huu lazima niwe na mtoto.
Lakini mimi si nipo au mimi nimepooza siku hizi?
Hapana,
Sasa shida nini? Usiwaze. Yaani usiwaze, relax, enjoy. Sawa? Na kuwapia kama nilivyokuapia. Sasa hivi nakula sana nazi, nakula sana karanga. Yaani tukikutana babu. Ile show ya jana ile, kesho kutwa tukapime.
kweli
Tukapime nani? Ujauzito. Ah, cheka basi. Jichekeshe huko. Ah, cheka.
nimecheka kweli.
Umecheka basi. Ah, cheka tena. Ah, basi panda. Panda una sosi. Ah, bana. Sasa hapa nakubeba mpaka nyumbani. Alafu tukifika pale nyumbani pale tunaingia hivi hivi. Yaani pale kaka akitokea vipi? Naambia sapa. Ndo nambeba namkumbushia kipindi cha namtongoza, nilikuwa nambeba kwao.
Fikiri, kuna nini kinachoendelea? Kwa nini kila kitu ambacho mimi niliambiwa nimefanya kama jinsi ambavyo ilitakiwa nifanye, lakini baada ya kumaliza matatizo kwenye maisha yangu naona ndio nimetengeneza matatizo mengine? Kuna kitu gani ambacho hakiko sawa?
Mr. J, unaogopa matatizo? Mwanaume mzima unaogopa matatizo? Unajua mali zinapatikana kirahisi rahisi hivyo?
Oya, vipi bobu? Ongea chap chap bobu, nataka nijikatae bobu. Ah, chap chap bonga.
Mzima lakini.
Ah, oh, uzima wangu nakusaidia nini bobu? Aya, sikia. Oya, nimekufa bobu. Nyumbani kwangu kuna msiba wangu, nimekufa bobu. Mama, swali yako hata eleweki. Ushamuona mtu amesimama hayuko kinginga. Nguvu kaa zote. Alafu unakaa unaulizia afya, uzima, uzima kitu gani bobu? Ah, niko vipande bobu, bonga.
Hebu kwanza nisikize. Kila siku tunaongea swala moja kuwa nakupenda. Eh?
Wewe mwanamke gani bobu? Mwanamke sijui ukoje bobu. Yaani unakata steam. Unaua vibe, unakata steam, unaua vibe, unakata steam. Unanipendaje bobu? Mpaka una balaa wewe mwanamke gani bobu? Mpaka show bobu, unanipenda mimi wewe.
Umenishangaza sana.
Unanishangaza sana kwa sababu nashindwa kuelewa kitu gani ambacho mimi nakimaanisha. Hakuna kitu ambacho mimi nimekikosea. Nimefanya kama jinsi nilivyoelekezwa, lakini tofauti yake ni kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea ambacho kinanipa faraja mimi mpaka sasa hivi, zaidi ya matatizo na kuongeza hofu kwenye moyo wangu.
Nakupenda. Mimi najua kuwa ni mwanamke utanifikiria vibaya, lakini mimi nakupenda sana.
Wewe bobu uko kama ibilisi bobu. Wewe si unajua kabisa bobu, mimi nipo kwenye ndoa bobu, nipo kwenye engagement. Nipo kwenye mahusiano yangu ambayo mahusiano yenyewe yale ni ya kibabe. Mwanamke wangu mwenyewe namjua, namkoromea, ananikoromea, ananizibua, anamzibua. Yaani tuko 50-50, yani mtu yote anaweza kafanya lolote kwa wakati wote. Wewe unanipendaje mume wa mtu bobu, mbona kama shobo?
Najua kama umeoa. Kwa na mimi pia sina nafasi kwako. Eh?
Ah, mwanangu unakaza bobu. Hapo umezamilia kweli hii show. Sasa sikia. Wewe si unanipenda mimi fresh?
Ndiyo, nakupenda.
Okay, na wazo moja naomba ulifanyie kazi alafu kila kitu kitakuwa fresh, sawa? Njoo nyumbani kwangu umkute mke wangu. Ukija kwa mke wangu umwambie ukweli. Mwambie mimi nampenda Mbembe, alafu akikubali mkielewana mimi niko fresh baridi barafu bobu.
Alafu tambua kitu kimoja, hakuna mafanikio yanayopatikana kirahisi kama unavyofikiria wewe. Na kingine tambua kwamba ukiona kuna kitu kinaenda tofauti, jua unakosea wewe. Look yourself.
Mambo gani tena wewe mkeo ni kabisa nikaongea na mkeo mimi eh?
Wewe tairani ni bovu. Wewe shakwambia mimi mwanaume wa mtu. Kwa hiyo mwenyewe akikubali mimi niwe na wewe basi nitakuwa na wewe. Ila ni mwanamke linaponda bovu, wewe usichukulie hivyo. Unataka mimi nipondwe, unajifanya unanipenda penda, kumbe nitamani unichezee, uniharibie uvulana wangu bovu, ujikatae. Oya, naijua hiyo bovu.
Lilian.
Mwambie shemeji.
Ni vizuri kama nafahamu mimi ni shemeji yako, lakini nataka nikupe darasa moja kwenye maisha. Siku zote unapotumia uongo katika kutatua tatizo lako, unaweza kujikuta unatengeneza tatizo kubwa sana kuliko la mwanzo bila wewe kujua.
Unamaanisha nini shemeji?
Oh, huwezi kufahamu ninachokimaanisha kwa sababu mchezaji anapoingia uwanjani kupambana, dhamira yake huwa anahitaji ushindi, na huwa anatumia mbinu yoyote ile, kwa njia yoyote ile, huwa anapambana katika kupata ushindi, iwe ni njia ya haki au ya dhulma, ya kuibia mtu au njia yoyote ile ambayo anahisi itampa ushindi. Lakini njia hiyo mwisho wa siku inaweza kuleta madhara, kwa sababu mashindano sio vita. Baada ya mpira kuisha, wachezaji wote huwa wanashikana mikono, wakimaanisha kwamba kilichokuwa kinaendelea uwanjani ni furaha na sio vita. Lakini vipi kama ulitumia maamuzi ambayo sio sahihi, ukatokea umemvunja mtu mguu uwanjani? Alafu
Bado sijakuelewa shemeji. Unamaanisha nini? Kwani kuna tatizo?
kutokunielewa pia ni tatizo.
Loveness. Loveness. Wewe Loveness.
Oh,
Vipi?
Jini kashika hapa, kashika mtoto wangu jini, nimemwona kweli.
Jini mzimu mtoto.
Mzimu kaja basi.
Mzimu umeuona wapi mzimu?
Nimemwona mzimu kaja hapa sasa hivi amshika mwanangu, nimemwona sasa hivi mzimu, sasa hivi hapa nimemwona.
Sasa mke wangu wewe mwanao unamjua hata sura wewe?
Hapana, hapana.
Mbona tunakumbushana macho?
Nimemwona hapa na kweli. Kweli nimemwona.
Ah, basi.
Kweli nimemwona mzimu hapa kaja na mwanangu kamshika mwanangu.
Mzimu unamuonea
Nimemwona kaja hapa sasa hivi kamshika mwanangu. Sasa hivi nimemwona sasa hivi mzimu kweli.
Hayo mawengi.
Sio maonge mpenzi wangu kweli siku.
kaka, ni wewe umefika saa ngapi?
Ah, mbona nifika muda mrefu tu mdogo wangu.
Ah, haya mimi nipo.
Nini mdogo wangu? Alafu sikia nikwambie mdogo wangu. Hebu punguza mawazo sana mdogo wangu, sawa? Jambo alipangalo Mungu hakuna mwanadamu atakayeweza kulibadilisha, sawa?
Kaka, lakini kila nikijaribu kumsahau Dizo nashindwa.
Alafu sikia, we bado binti mdogo sana, wanaume wapo wengi ambao wataweza kukuoa. Sawa mdogo wangu,
Lakini Dizo ni mwanaume wangu wa maisha, ni mwanaume wangu wa ndoto zangu, siwezi nikamsahau kaka. Hata kama ukinitafutia mwanaume wa kiasi gani, siwezi.
uwezo wa kumfufua hauna, sijui unanielewa?
Huyo sio wako tena. Wanaume wapo wengi, watakuoa. Jitahidi kuwa happy, sawa?
Sasa sijajua na kuia ugumu kiasi gani ili kuniambia mimi hata changamoto zako nikiwa kama mfanyakazi wako.
Namaanisha unahitaji kufahamu.
Haswa.
Na vipi kama utafahamu alafu utaogopa kufanya majukumu yako ambayo unayafanya kila siku?
Hapana, nahitaji kufahamu kwa wema tu, si kwa ubaya.
Vizuri pia. Ninachotaka kukuambia kitu kikubwa ambacho kinaniumiza akili yangu ni kwamba ninachotaka kukuambia ni kwamba utajiri una siri nzito sana. Na usione watu wamefanikiwa alafu ukaanza kuwaona na roho mbaya pindi unapotaka msaada akashindwa kukusaidia. Na kingine, tujitahidi sana binadamu kupunguza ushauri kwa watu waliofanikiwa, kwa sababu huwezi jua mtu zile pesa kazipatia wapi.
Bosi, bado kama unanipa mafu, hebu niweke wazi, una maana gani kuzungumza kitu kama hicho?
Unakuta kijana anamshauri sana mtu anayetumia pesa zake vibaya bila kufahamu zile pesa kazipata wapi. Nije kwenye maana kuu. Maana ya kutoa mfano huo ni kwamba mimi nipo kwenye mazingira magumu sana kwa wakati huu. Naweza nikakwambia ukweli ni kwamba pesa zangu mimi nimezipata katika njia ngumu sana.
Njia ngumu?
Yeah.
Ni njia gani hiyo?
Safari yangu ya utajiri ilianzia hivi.
Nishakwambia toka, sikutaki humu ndani. Nisikie mimi sio shirika la msaada. Hii ni nyumba yangu. Haijajengwa kwa magazeti. Ni nyumba imegharamiwa. Nyumba nimetumia pesa. Sawa?
Ndugu yangu, naomba nivumilie walau wiki moja tu, nitakupa pesa yako kaka.
Sina cha kuvumilia. Hizo wiki moja zishapita nyingi sana na siku na masaa yani ishapita mengi. Nishachoka kuvumilia. Kila siku niongezee wiki moja, niongezee siku tatu, nipe masaa. Pesa yangu siione kupewa. Sawa? Sina, yani sina cha wiki moja. Sina cha wiki moja. Yaani kuanzia sasa hivi. Yaani nafunga, nikishamaliza kufunga ufanye mpango uondoke. Humu huna chako.
Mimi pesa yako nitakupa kaka.
Sina undugu na wewe.
Kuna kamchongo na kasikilizia. Kakaangu, kaka, ndugu yangu, ndugu yangu,
Alafu nikwambie lingine, sina undugu na wewe wala sina ukaka na mimi sio kaka yako. Sawa? Na uvumilia yupo huko. Sawa?
Mr. J, haya sio maisha yako, maisha ya kuchagua.
Nipo tayari.
Unajua nini mume wangu? Na rafiki yangu yupo China, nimeongea naye kaniambiaje kule nguo bei rahisi. Msingi niandae kama milioni 5 hivi, nikachukue mzigo ili nije kufungua duka niuze, au unaonaje? Unanicheka?
No, yani sicheki kwa kuona labda wazo lako ni baya, hapana.
Kumbe
Lakini milioni 5 hapana.
nyingi au?
Mimi nafikiri milioni 5 ni pesa ya mtu ambaye anahitaji kwenda kununua mkaa, nyanya huko. Milioni 5 China haijawa. Nafikiri ungezungumzia kwenye milioni 10, 20, 30 au oh, Mr.
Fikiri.
Mimi Mr. Abdu.
Naam, naona umeniletea mtu kwa ajili ya kukata majani.
Mr. Abdu, kiufupi huyu sio mtu wa kukata majani.
Naam.
Ndio majani yetu.
Ni kwa ajili ya mambo yetu ya.
Ndio hivyo Mr. Abdu.
Upo tayari kutoa kafara?
Kafara?
Maisha ni malengo. Malengo ni kupanga. Kupanga ni kuchagua. Umechagua maisha mazuri, uwe tayari kutoa kitu kizuri ili uweze kupata maisha mazuri. Upo tayari kutoa kafara?
Nipo tayari kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kubadilisha maisha yangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Sawa. Nafikiri sasa utampa maelekezo
Haina tatizo.
ili aweze kufahamu kipi cha kufanya na kipi cha kuacha kwenye masharti.
Ulihitaji kufahamu. Be careful.
We Lili. Lili. We Lili we. Lili.
Mbona hivyo mume wangu?
Kwa hiyo mimi muda wote nakuja, napita mara ya kwanza, napita mara ya pili, napita mara ya tatu, mpaka nahesabu mara ngapi haujaniona. Nakaa mbele yako, nakaa kabisa hivi, si ndio? Si ndio? Nakuangalia, nakuangalia kabisa. Wewe hutaki kuniangalia, si ndio? Nakuja mpaka hapa, naiga mpaka mapozi wewe uliokaa, bado pia unioni. Tatizo ni nini? Na hilo tatizo linasababishwa na nini? Usije hivi mara ngapi mimi wewe nakushawishi na kubembeleza kama mke wangu kipenzi kwamba usiwe katika mawazo kama mtoto, mtoto ni wetu sisi sote, si ndio? Si ndio? Sasa ni kipi kinachokuwaza hapo?
Unajua ni mume wangu. Kiachana ile tukio lilonikuta ile siku naota mle ndani.
Yeah, siku naota ndio. Ukiacha tukio la kuota, tukio gani lingine ambalo linakufanya linakusababishia vitu vingine vya kukaa kama huku njiani?
Kakako.
Kakaangu huyo atakuwa je? Kafanyaje sasa huyo je?
Unajua leo kuna sehemu nimemuita. Nikamuuliza kuhusu ile juzi, kuna mafumbo aliniambia, nikaa sijamuelewa. Lakini bado tu na leo bado ananiambia vitu ambavyo bado simuelewi. Mpaka najiuliza au kanichoka mle ndani?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ukimwambia hivi yeye anakukatisha tena anakuongelea kimafumbo, si ndio?
Ndio.
Ala, kumbe. Kwa hiyo au atakuwa anakutaka.
Sio kunitaka. Angekuwa ananitaka ningekuwa nishaelewa.
Sasa sikia, wewe nisikize kwa makini. Kama kashaanza kukuona wewe pale ndani ushaanza kunona, sasa anakutaka kiaina, anatumia mafumbo yake. Mimi najua jinsi gani yule jamaa kumcontrol. Alafu kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi yeye yani mimi sasa hapa sasa hivi mimi jinsi nilivyo aniogopi. Kashapunguza uoga. Mbona zamani alikuwa aniogopa, sasa hivi kwa nini aniogopi? Sasa nisikize, dawa yake yule ni hiyo moja na mimi peke yangu ndo naijua. Acha kuwaza. Na kingine ninachokwambia hapa, sawa? Ukitoka hapa, ukiona siku yote aongee mafumbo mpaka yale mafumbo yaingie kwenye tenzi za Roni, tenzi za Roni, achukue kitabu cha nyimbo za wokovu afunue. Hata ukimwona anapita siku anaimba, akwambie msalaba mbele, Mauti nyuma, msalaba mbele, mauti nyuma. Alafu ndo uko nyuma, sawa? We sasa jifanye sio maiti. Yaani mkaushie, unamsonya. Hilo ndio inakuwa jibu la mjinga, sawa?
Sawa mume wangu.
Niachie mimi. Sawa.
Haina shida kijana, umefika sehemu husika. Shida yako nimeisikia. Unataka kaka kao chini yako, nitakupa dawa.
We nipe hiyo dawa.
Shika hizi dawa, hakikisha unamwekea kwenye maji.
Ah, kwa hiyo unavonipa hiyo dawa mimi nikaiweke kwenye maji.
Sema unavyotoka hapa, usisalimiane na yoyote njiani.
Nisalimiana.
Yoyote atakaye kusalimia usithubutu kumuitikia.
Sasa speed ya kina.
Malipo tunafanya baada ya dawa
Sasa mganga, mimi acha nikuage. Yaani nikifanikiwa nakuletea zaidi hata.
kabisa.
Umetoka wapi?
Haya, unaweza nimetoka wapi ili weje? Ah, nimetoka kuzurura sasa.
Unaenda wapi?
Sasa unaniulizaje naenda wapi? Nimetoka kuzurura na rudi nyumbani ambako yupo mke wangu na familia yangu. Yaani kwako wewe naenda kwako saa hizi hapo.
Aliyekwambia nyumbani kwangu anaingia mtu akiwa mchafu ni nani?
Hizo dharau. Hizo ni dharau. Katika siku nimetimiza masharti ya usafi ni leo nimeoga mara tatu. Nimeoga asubuhi, nimeoga mchana, nimeoga mchana tena muda natoka, na sasa hivi naenda kuoga tena. Ni mara ya nne naenda kutimiza ahadi za kuoga.
Kila siku huwa nakwambia mimi ni mtu ambaye nimetangulia kuliona jua kabla yako. Umetoka kwa mganga. Umetoka wapi?
Haya, unaweza nimetoka wapi ili weje? Ah, nimetoka kuzurura sasa.
Unaenda wapi?
Sasa unaniulizaje naenda wapi? Nimetoka kuzurura na rudi nyumbani ambako yupo mke wangu na familia yangu. Yaani kwako wewe naenda kwako saa hizi hapo.
Aliyekwambia nyumbani kwangu anaingia mtu akiwa mchafu ni nani?
Hizo dharau. Hizo ni dharau. Katika siku nimetimiza masharti ya usafi ni leo nimeoga mara tatu. Nimeoga asubuhi, nimeoga mchana, nimeoga mchana tena muda natoka, na sasa hivi naenda kuoga tena. Ni mara ya nne naenda kutimiza ahadi za kuoga.
Kila siku huwa nakwambia mimi ni mtu ambaye nimetangulia kuliona jua kabla yako. Umetoka kwa mganga.
Kaka Mbembe.
Ah, we.
Maana hayanihusu.
Ah, iko serious? We, vipi wewe umekufa bubu? Mungu jamani, hebu kama unaweza kufanya kwa utaratibu Mungu, nitengenezee ka ukuta kangu private. Mbona kama sielewi?
Ah,
Sikilize na maongezi nawe kakaangu.
Oya koma, oya, wewe marehemu. Ondoka hapo. Sio kama umekuja kimtego niwe kijanja bubu, kama umekufa kufa hata leo umekufa kufa. Oya, tekniki hizo za vifo kama hivyo nishazistukia. Oya, jikatae. Oya, ondoka. Oya, takuja nikulima tofali bubu. Oya.
Kuna vitu nataka nikwambie.
Wewe mwanangu, jamani. Ndapata dhambi ya malaika. Ondoka bubu. Ah. Wewe.
Wewe nini?
Imekaaje hii kitaalamu?
Acha ujinga.
Aisha, mambo vipi?
Poa kwema.
Safi kwema.
Kwema si wewe.
Safi, habari ya uzima?
Safi si uko kutoka.
Kule nitoka ni kuzuri. Aisha, napenda nikwambie kitu kimoja. Katika maisha nimekuwa nikisukumwa sana kukwambia ukweli wangu. Aisha, nakupenda sana.
Kuna vitu nataka kukwambia, basi huo unasimama ndugu yangu. Mbona uko na balaa wewe?
Imekuwaje marehemu? Wewe mnamshirikiana bubu, wewe marehemu.
Aseme kaje vipi? Na kuita kokote nahangaika barabara nzima napiga makelele kaka Mbembe kaka Mbembe uitiki, maana yake nini bob?
Njoo, njoo. Njoo.
Vipi mwanangu, kwani kutoka nakupelekea siku mwanangu?
Njoo. Njoo, njoo, tulia. Yeye ndo mkubwa. Ndio kuona najua. Wewe ushirikiano umeanza lini mtoto?
Mimi na ushirikina gani sasa?
Wewe si marehemu, sasa hivi tunakuja kuchukua tuna sura nyingine kuna deke mtoto mshiriki.
Tuheshimiane mpumbavu marehemu nani hapa?
Mimi mpumbavu kakako. Wewe dogo, wewe nitakupasua wewe. Sasa hivi.
Subutu, subutu.
Na ninavyokuambia nakupenda, najua utajiuliza maswali mengi sana. Namaanisha kwamba uwe ni mke wangu.
Ina maana haujui kama nimeolewa?
Sawa, hilo natambua kuwa umeolewa. Ila hujionee huruma kwenye maisha hayo unayoishi na mume wako. Mume wako mwenyewe mlevi. Juzi kwenyewe tumetoka kumzoa kaa zigo la taka pale, amelewa tila lila, tumemleta nyumbani hajitambui. Na mimi kila siku napita mitaani kwenu kaa chinga mchicha. Nielewe basi, naomba nielewe ombi langu.
Sikiliza nikwambie.
Piga jiwe uone linarudi kwako.
Wewe unanipiga mimi kakako.
Unachokoza majini.
Wewe nishikie juu nikuongezee nyingine, nishikie.
Hata nikikushikia nakupiga mpumbavu.
Ah, unanipiga.
Wewe tabaa usiniite tena marehemu, kuja ugombana.
Basi tusipigane. Kwa nini unanivunjia heshima? Mimi unanipiga mimi?
Kwa hiyo mimi kukuita barabarani kaka kaka kaka, kaka Mbembe kaka Mbembe nimekuvunjia heshima.
Ah, ndio wewe umeitwa na marehemu naitika bubu. Wewe umeitwa na marehemu naitika. Wewe si marehemu bubu.
Mwanangu acha pombe, ulipofikia pombe acha.
Pombe. Ah, kuna nini? Afu mtoto habari yako akipumbavu mimi sitaki.
Ah.
Tunafuatana fuatana kishirikina, naomba tuachane live and direct.
Sasa mimi nakufuata kishirikina na kufuata kireality.
Ah, unatakaje?
Kaka yetu eti kaka yetu yule kaka yangu wewe mdogo wako Jay anazingua. Kuna siku mweke chini mwelekeze. Kwa nini aninyanyasie kipenda choro changu mimi?
Nyama mbichi.
Sio nyama mbichi. Lili anampa mafumbo pale ndani ya pakaliki, mtoto watu hana amani. Ndo nini sasa?
Ameshindwa kuwafumbua.
Anashindwa kufumbua.
Siafumbua hata macho huo.
Siku nyingine ukiwa huna maneno ya kuongea na mimi, naomba usinisimamishe. Samahani. Na ukiendelea nitakuja kukusemea hadi kwa ndugu zangu.
Ujue kwamba sikia basi, sikia basi.
Wewe tunaelewana hatuelewani?
Tunaenda kwenye point.
Kama hatuelewani basi mimi nikatafute mkubwa mwingine yote nikamuelezee masuala haya.
Aelezea upya.
Haya, nakwambiaje kaka ananinyanyasia mke wangu, tunafanyaje? Mimi simuelewi.
Hebu nisikize nyewe wapumbavu. Au wewe na kakako nishawaambia habari zenu za kipumbavu, mnajitenga tenga, sitaki ushirikiano na nyie.
Da.
Ushirikiano na nyie sitaki. Kila mtu na maisha yake bubu, sitaki makelele bubu.
Wewe nisikilize. Acha ujinga. Mimi kuna vitu nataka nikuelekeze.
Ah.
Sawa? Na ulipofikia itabidi uache pombe.
Unasikia, yaani mtu ambaye ananishauri mimi niache pombe ambayo ni furaha yangu mimi, oya, mimi nakuacha bubu. Nakuacha wewe na ndugu yako. Wanasemaga ndugu una talaka. Mimi natoa talaka 12 ndugu naye sitaki, sitaki.
Naomba siku nikianza kunywa pombe nikuzidi kwa kiwango.
Kuna utafia oya, mdogo wangu, badilika, utakuja kufa baba, usije ukarudia kunywa pombe. Usije.
Wewe nisikilize sasa. Kaka yetu eti kaka yetu yule kaka yangu wewe mdogo wako Jay anazingua. Kuna siku mweke chini mwelekeze. Kwa nini aninyanyasie kipenda choro changu mimi?
Mwache mke, eti mwache mkeo. Sikia.
Mchukue mke wako mlete nyumbani kwangu. Alafu utamwacha mke wangu akae na mimi siku mbili bobu, utamrujia. Hapo kwani kupata hapo nyumbani. Kachana na mimi. Kaniletee mkeo nyumbani kwangu.
Za saa hizi kwanza.
Salama.
Wema.
Kwema, niambie.
Hapa shogangu kuna kitu kanikwambia. Kitu chenyewe si kingine kuhusu kakako. Mwambie kakako aache kunisumbua. Jamani, sitaki matatizo, asinisumbue na mume wangu mimi jamani, nimeolewa.
Hebu subiri kwanza. Anakusumbua kivipi? Maana umezunguka hujaniambia anakusumbua vipi. Sasa mimi hata kama natatua tatizo natatuaje? Wakati mtu unazunguka njia ndefu, pita ueleweke.
Yaani kakako Paulo anataka mimi kimapenzi.
Ukubwa wa tonge mwamuzi pombo. Yaani tonge unaweza ukalivunyata halafu ukalila likafika kwenye koo likakukwama. Lakini ukiliweka na mlenda nilinateleza. Leo nimeumbuka. Jamaa atakuwa kajuaje? Au jamaa atakuwa yeye ni mchawi? Hapana. Nakataa. Sitaki kuamini. Huyu moja kwa moja atakuwa ni mganga. Yaani mganga anajikuta yeye mbea. Hasa pale mganga nitamwambia nini pale? Ah, nikifika mimi na mchamba kama wale madada wabuza ni kumchana. Shapata jibu. Hapa moja kwa moja kwenda kwa mganga. Asinichukulie poa. Mganga ndo kasema. Naenda kwa mganga. Naenda.
Anakutaka. Mbona kakangu ni mtu mpole? Anakutakaje?
Ndio.
Basi sawa. Mimi nitaongea naye kakaangu, kama kweli nitamwambia ajirekebishe.
Ndio hivyo shogangu, mwambie kakako mimi sitaki matatizo, nimeolewa na mume wangu, sitaki kuwagombanisha, sije nikampelekea taarifa mume wangu yakaja kuwa mambo sio mambo, baadaye tukaona na wabaya.
Okay, sawa. Basi sawa, mimi akija mimi nitamwambia yote, wala usiwaze. Kwa upande wa sisi
Ndio hivyo tena shogangu, kakako anataka kuleta mazoea kwa sababu Dizo amekufa ndo anataka kuutoa huu ndugu.
hatuwezi kugombana kwa kisa kidogo. Mimi nitaongea naye na nitamweka sawa pia, asirudie tena, asijirudie. Mimi naomba tuwe ndugu vile vile, tusigombane.
Sawa, haina shida, ila ndio hivyo, usisahau kumwambia.
Kaka, kwanza nitangulize samahani.
Bila samahani mdogo wangu.
Kama haya maneno nitakayoyaongea nitakuwa nimekukosea. Na mimi na wewe kakaangu ni ndugu. Tunapokoseana tunatakiwa kuwekana chini kurekebishana. Kaka, zimekuja taarifa ambazo mimi sikuzitegemea zitakuja kwangu.
Kwa nini?
Kaka, hakufikia hatua wewe kwenda kumtongoza mke wa Mbembe kweli? Kumtongoza mke wa Mbembe. Na unajua fika sisi ni ndugu, ndugu kwa wale. Ni zaidi ya ndugu. Yaani unavyoenda kumtongoza yule, hapo unatafuta uhasama mkubwa baina yetu.
Mdogo wangu, hayo maneno nani kakwambia?
Alioniambia hayo maneno ni mke wa Mbembe. Na yule sio mtoto mdogo kwamba aje kukusingizia hayo maneno kama hayo.
Ni kweli. Kama alivyokuambia ni kweli, nilimtongoza. Na hiyo yote ni msukumo wa mapenzi. Nampenda sana yule mwanamke. Ila nashukuru sana kwa kuniita na kunipa ushauri mzuri ambao utaniepusha kwenye matatizo. Nadhani sitataka nikukwaze wewe mdogo wangu. Tumezaliwa wawili kama unavyojua.
Ni hata kama kaka unampenda, kumbuka yule ni mke wa mtu, tayari kashaolewa, yuko na maisha yake. Unavyofanya hivyo, yaani hapo unatafuta matatizo bure. Unajua fika, wewe ndio mtatuzi wa matatizo yangu mimi nilokuwa nayo. Hasa unapokuja kufanya hivyo, unajua tutaishije hapa? Hautaonekana vipi kwa Mbembe? Kakaangu, nakuomba sana, isije kajirudia.
Naomba nikiri, inatosha. Naomba nikiri kuwa sitarudia tena, maana maneno ulionieleza yananichoma.
Yamenigusa. Napenda nikuahidi sitorudia tena, na sitaki tuingie kwenye matatizo. Sawa mdogo wangu, sitaki nikuingize kwenye matatizo na pia sitaki tuingize kwenye matatizo.
Nashukuru sana kwa kupata kaka mwelewa.
Ni kwa nini safari yangu ya mafanikio imekuwa na changamoto kiasi hiki? Nilifikiri baada ya kufuata masharti yao na kutoa kafara mambo yangu yataenda vizuri, nitakuwa tajiri. Lakini imekuwa tofauti. Utajiri ninao, lakini nakosa amani ya kuishi kwenye utajiri wangu. Kipi nifanye ili niepukane na changamoto hizi?
Je, unataka kujua hatima tatizo lako? Unataka kujua hatima tatizo lako?
Ndiyo, lakini nahitaji kukufahamu kwanza, wewe ni nani?
Ni kwa nini safari yangu ya mafanikio imekuwa na changamoto kiasi hiki? Nilifikiri baada ya kufuata masharti yao na kutoa kafara mambo yangu yataenda vizuri, nitakuwa tajiri. Lakini imekuwa tofauti. Utajiri ninao, lakini nakosa amani ya kuishi kwenye utajiri wangu. Kipi nifanye ili niepukane na changamoto hizi?
Je, unataka kujua hatima tatizo lako? Unataka kujua hatima tatizo lako?
Ndiyo, lakini nahitaji kukufahamu kwanza, wewe ni nani? Jioni au ni Juma mdogo wako?
Hapana. Juma bado yupo hai, lakini mimi ni mfu.
Wewe si umekufa? Kwa nini upo kwenye mazingira kama haya?
Ndiyo nilikufa, ila bado sijamaliza kutekeleza majukumu yangu.
Umeniambia kuwa unaweza kunisaidia nikaondokana na hili tatizo. Unaweza ukanipa hitima ya tatizo langu?
Ndiyo, hatima hilo tatizo kuisha ni kafara, na usipofanya hivyo yatakukuta kama yaliyonikuta mimi hapa.
Lili, hebu simama mdogo wangu. Hivi kwa nini usirudi nyumbani? Huyu mwanaume uliendaye kwake kujisikiza tu kwa ajili ya mimba, mimba yenyewe ishaharibika. Kwa nini usirudi nyumbani? Urudi nyumbani ili yeye aendelee kufuatilia nini process zote za kukua wewe. Umebaki naye kule nini sasa?
Hapana dada. Unajua mimi mpaka saa hizi pale kwa uchungu nimepazoea sana. Afu isitoshe mimi nampenda sana uchungu. Siwezi kuondoka pale nikaja huko dada, kweli.
Alafu ina maana taarifa zangu hujazipata kwa kakako.
Taarifa zako nimezipata na sitaki kuzisikia.
Alafu hebu tambua naumia kiasi gani. Natambua maneno naongea na ugumu kiasi gani. Tambua nakupenda ndio maana nafanya yote. Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Hivi wewe, hivi uliona ukimwambia kakaangu hizo taarifa zako aje kunifikishia nitakubali kiurahisi?
Sina maana hiyo. Lakini nimefanya yote kwa sababu nakupenda.
Hebu naomba niamini basi kama nakupenda. Hebu nipe nafasi please, nakuomba.
Yaani wewe hata sikuelewi. Nilishakwambia sikupendi, sikutaki na sikuhitaji kiufupi.
Jay, nimekuita hapa na jambo nataka nikueleze. Naomba nisikilize na sitarajii kupokea majibu mabaya. Kiukweli Jay, nimeshindwa kujizuia. Nakupenda sana, siwezi kuzuia hisia zangu, nahitaji kuwa na wewe.
Ah, vizuri. Unaonekana ni jasiri sana kiasi kwamba huwezi kuruhusu maumivu ndani ya moyo wako wakati unaweza kuwasilisha. Lakini nisikitike kukueleza kwamba hilo jambo lako haliwezi kufanikiwa kwangu, kwa sababu sijawahi kufikiria wala siwazi leo wala kesho kwamba itatokea siku mimi nitakuwa na mtu. Bado sijawa na mawazo hayo.
Mdogo wangu, kuwa na akili. Rudi nyumbani, njoo ubadilishe mawazo. Mfikirie kwanza, afuatilie zile nini process zote za kukoa wewe.
Dada, nimesema pale kwa uchungu siondoki. Siwezi nikarudi nyumbani tena. Na mpaka sasa bado nampenda uchungu, siwezi nikaondoka pale. Elewa hicho.
We Lili. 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 We Lili.
Hebu nielewe basi.
Love. Hivi una akili kiasi gani? Mbona unashindwa kufikiria hata kidogo? Yaani mpaka ulipofikia sasa unamfikia marehemu, mtu ambaye kashamisha kufa unamfikia hadi kukua kweli.
We! Tena hilo neno lako la kufariki hilo liishie hapo hapo.
Love. Please. Nakuomba, nakupenda.
Maybe siku ikifika nikafikiria, naweza nikaja kukuletea jibu lako.
Sio hivyo Jay, tatizo ni moyo wangu.
Ah, tatizo lenu wanawake wapumbavu mnakuwa na akili ambazo ni za kijinga sana. Unaona mwanaume akikudanganya, unaona unahisi kama anakupenda, lakini akikwambia ukweli unahisi kama sijui amekukejeli. Ukweli wangu ni kwamba siwezi kuwa na mahusiano yote kwa sasa hivi. Ukihitaji pesa kwangu naweza nikakusaidia, lakini
Sikupendea pesa mimi, hata jinsi ulivyo vyovyote vile. Yaani mimi nimetoka kukupenda Jay, please, nakuomba. Hebu jaribu kufikiria.
naona kama ni mgumu sana kuelewa. Ah, jitahidi sana kunielewa kwa sababu hakuna chochote ambacho kinaweza kikabadilisha maamuzi yangu. Good day.
Shemeji. Shemeji, ushaanza mambo yako basi.
Yaani nikikutazama nikikuona na kuona kama nimemuona ule nani, nimemuona kaka Magesa. Nikikuangalia unavyotia huruma kama kakaangu anatia huruma huko alipo jamani.
Sasa unavolia hivyo mimi nafikiri nitafanyeje?
Usilie.
Haya shemeji, yani tokea msiba uishe ndo tuseme sijui ndo msiba uvoishe ndo ushemeji umeisha. Naona tokea msiba uishe hujanitafuta.
Shemeji, nisikilize kwa makini. Yaani kama ulikuwa unazitazama movie za zamani, unapomwona Shurukani muda wote yupo na Kajol, basi ndio vile vile ulivyokuwa wewe na bwana kaka. Kakaangu Magesa alikuwa anakupenda na ndio maana hapa nilivyokuona najuta moyoni mwangu, sijakuona toka ile siku ya msiba mpaka leo ndo tunaonana. Na hapa nahisi umenikimbilia kipande kirefu, maana mimi nikitembea, yani natembea kama nakimbia. Sijui unaelewa. Kwa hiyo shemeji, kwanza niwie radhi na pole kwa kunikimbilia.
Hata namba yangu kwa hiyo hauna useme kunitafuta.
Yaani sio hivyo wala ukafikiria hivyo unavyofikiria wewe. Lakini mimi shemeji mwenzio, yani hapa cha msingi tu sina namba yako ya simu. Ila wewe nipe tu namba yako ya simu alafu uone. Na pale mimi nikifikaga kuja kwenu kule nakuwa ni kipengele shemeji.
Haya basi andika namba yangu.
Ehe.
06 88 61 01 03.
88 62 01 03.
Unitafute, sio nakutafuta tu unaniambia ati wewe nani, sitopenda.
Asa hapa shemeji nakutafuta kwa sababu gani ujue? Maana hapo unaweza ukauliza bwana, ile namba mbona namba yangu ulikuwa nayo? Hapana, mwenzio mimi NIDA sina. Sasa nikikosaga NIDA kwamba unaenda kwa wakala unamwambia wewe mwanangu nina 3000, anakupa line pale pale imesajiliwa kila kitu, naambiwa jina, mimi naitwa Uchungu, lakini jina pale ukutaisha. Ndio maisha yetu. Sijui unaelewa? Sasa ndo natumia vile. Ila ile line ikipotea unarudi tena kwa wakala. Kwa hiyo unakuwa na namba 100 kidogo. Hapo pia tutabidi tuvumiliane katika hiyo hali. Sawa shemeji?
Ah, mimi naenda zangu kwenye mambo yangu.
Kwa kumbe ulikuwa unaenda huko.
Ah, nikupo nakufuata, sema kuna mambo yangu tu naenda kufanya huko.
Ah, basi tangulia shemeji nilinde.
Haya.
Haya. Ah.
Dizo. Dizo, kwa nini unanikataza?
Usiniguse.
Kwa nini sikugusa Dizo?
Hata kama ukinigusa, huwezi kunigusa.
Kwa nini? Dizo, mimi nakupenda. Dizo, uko wapi?
Mimi nipo. Kila siku nipo na wewe.
Dizo, mimi siwezi kuishi peke yangu.
Love. Najua unaumia kiasi gani, lakini usijali, mimi nakupenda. Love, mpenzi wangu, usije ukanisaliti.
Dizo, mimi nitajiua kwa ajili yako. Dizo, na unajua Afrika mimi nimetafutiwa mchumba wa kuolewa. Mimi simtaki, nakupenda Dizo.
Ndio maana nimekuja. Usije ukanichiti hata kidogo.
Dizo, rudi unioe basi. Dizo, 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 usiniache peke yangu. Dizo, mimi nakupenda Dizo.
Ah, kafala. Kafala. Ah, kafala. Kafala. Kama ni mali na pesa sawa, mi kila siku kafala. Tena natoa ndugu ninawapenda. Aya maisha ya chapa kema, bila kafala hayatoenda, bila kafala hayatoenda. Ah, kafala. Kafala. Ah, kafala.